Yes, leo ni siku njema sana sana sana. Tumepata kibali tena cha kuwepo hapa. Hii ni Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Nikukaribishe, karibu. Tumefika tamati, tumekamilisha simulizi maisha ndugu yetu anaitwa Roda. Ndio. Na siku ya Ijumaa kuna sehemu ambapo tulikwama na tukakamilisha kabisa safari ya Roda, lakini kuna maoni, kuna watu wengi walitoa maoni yao, na ilikuwa ni siku ya baraka. Tulikuwa na mgeni dada yetu kipenzi Veronica Simulizi, Veronica Franki, naamini watu wengi wanamfahamu. Tulipata nafasi ya kuzungumza naye, tulikuwa naye. Hakika tunasema Mungu ni mwema sana. Na hii yote ni kuelekea tamasha kubwa kabisa litakalofanyika pale Rombo tarehe 9 mwezi wa 12, ukumbi wa Samaria Hall pale Mamsera. Jipange vizuri kwa sababu watu watahudhuria ni wengi sana, na tumeanza kuwasikia watu mbalimbali ambao watafika kabisa. Kwa hiyo Ijumaa ilikuwa na mambo mengi sana. Sasa leo nitapata nafasi ya kupitia maoni yako kwa wewe ambaye umemuona Roda kupitia ukurasa wangu wa Instagram pale. Kama bado hivi sasa una nafasi ya kutoa maoni yako kwa kumtazama Roda, andika Kijumbe Brand pale Instagram, na baada hapo utaona Roda. Na ukishamuona Roda basi utaandika maoni yako kama namna ambavyo nayasoma hapa machache, kwa sababu time yetu ni ndogo. Tunatamani leo tuanze simulizi mpya kabisa. Wengi wanatamani kumsikia Roda, wanatamani kumuona Roda live kabisa akizungumza na sisi. Basi nikuombe siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 dada yetu Roda atakuwepo pale, atakuwepo Rehema, atakuwepo Shamimu pamoja na Meshaki. Ndio, usipange kukosa kabisa. Mungu akupe kibali cha kuwepo. Hakika utajifunza vingi baada ya kuwaona wengi uliowasikia kwenye simulizi, na utawatazama live kabisa wakitoa shuhuda zao na kuzungumza. Ndio. Kupitia Instagram wanasema GQT anasema du, haya maisha Mungu watusaidie. Hao ni wale ambao wametoa maoni baada ya kumtazama Roda pale Instagram. Ndio, anasema da, tamaa mbele mauti nyuma. Jamani vijana, sijui tunakwama wapi. Pole Roda kipenzi, msamee mama, maisha yaendelee. Ndio. Huyu mwingine anasema pole sana Roda, anaitwa Bonliver, anasema Bon Oliver, anasema pole sana Roda, tunapokosea ndipo tunapojifunza, na sisi tumejifunza kupitia story ya maisha yako. Huyu anasema Furaha Abdul anasema pole sana Roda. Mary Prosper anasema Kijumbe, tunaomba hiyo picha ya babake tumuone. Oho, sawa, tumemaliza. Lakini anasema Neema Saidi Ramadhani, pole sana Roda. Vyote hivyo ni chanzo umaskini, hiyo tusingetokea, ila ndo hivyo tena. Huyu mwingine anasema tumejifunza vitu vingi, simulizi zako Kijumbe zinatugusa sana, Fatma. Huyu mwingine anaitwa Fatma Moshi Muhidini, pole sana. Huyu anasema anaitwa Steven Masawe, mkasa huu unasikitisha kweli, lakini unatupa somo. Anasema Agnes Mkopoka anasema pole sana Roda, mama amekosea sana, mpe baba moyo, yataisha tu. Naamini yale maoni ya mwanzo kabla ya baba hajafariki. Naomba nipite nayo kwa haraka. Anasema pole sana Mungu, anasema pole sana dada yangu, mrudie muumba wako na utubu. Pole sana Roda. Anaitwa John, okay, anaitwa John Nyambu Gatinku anasema Atnas Demo anasema pole sana Roda. Okay, Akio Agnes anasema pole sana mdogo wangu, Mungu yupo nawe. Huyu anasema pole sana, lakini kiukweli ulikuwa na nafasi ya kumwambia mama endapo tu angekuwa mtu wa kusikiliza. Anaitwa Yasinta. Naomba nikamilishe, maana kuna watu wanaandika maoni, anasema hapa Kijumbe, anza basi simulizi mpya. Lakini ni vizuri nikapitia maoni kwa sababu maoni yako ni ya thamani sana kwetu. Ndio, leo tunaanza simulizi mpya. Ndio, tupo na kaka, tupo na ndugu yetu anaitwa Ndindi.
Tupo naye hapa leo na tuna furaha kwa sababu tumepata wageni na kuna kikubwa ambacho cha kujifunza. Ndio, nikukaribishe, karibu sana rafiki, tuanze sehemu ya kwanza kabisa ya maisha ya Ndindi. Ndindi anasema, mimi naitwa Ndindi. Mimi ni mzaliwa kutoka kwetu Tanga. Ndindi anasema, mimi nimezaliwa Tanga, napata fahamu na kuwa nikiwa nyumbani kwetu Tanga. Ndindi anasema, maisha ya kukua kwangu mimi, namshukuru sana Mungu. Amenipa mama, mama mwema, amenipa mama. Mama anajua kupambana kwa ajili yetu. Ndindi anasema, sisi tumezaliwa watoto watatu kwetu. Mimi ndio mtoto wa kwanza. Ndindi anasema maisha ya kwetu, nyumbani kwetu ni maisha ya kawaida. Ndio, mimi napata fahamu na kuwa mbele yangu namuona mama anapambana sana. Mama ndo kila kitu kwangu. Mama ndo nguzo ya kila kitu kwangu, kwetu watoto wote ambao tuko hapa. Ndindi anasema maisha yanazidi kusonga mbele na nafahamu mama ni kila kitu kwetu, ni pale tu yanapotokea majukumu, tunapopata mahitaji. Ndindi anasema ni shuleni, basi nikifika mama ndo anawajibika, ni kwenda hapa mama ndo anawajibika, ni chakula mama ndo anawajibika. Namuona mama na wajomba wanapambana sana. Ndindi anasema nyakati zote, kwa sababu huwezi kuishi tu siku zote hauna fahamu ya kujua baba yuko wapi. Ndio, Ndindi anasema mimi yalifika majira, zilifika nyakati nikajua alipo mama lazima baba awepo. Nikafika hatua nikamwambia mama, kutaka kufahamu, kutaka kujua, kutaka utambuzi. Ndio, nikamwambia mama, mara zote namuuliza mama, baba yangu yuko wapi? Baba yuko wapi? Baba yetu yuko wapi? Lakini mara zote swali hili mama anachukia sana. Ndindi anasema mama hataki kabisa kunipa ushirikiano, kuniambia baba yuko wapi. Nimekuwa nazidi kuwa kijana na swali hili mama hajawahi kunijibu chochote kuweza kufahamu babangu mimi yuko wapi. Ndio, babangu mimi anafanya nini? Natamani kufahamu, lakini hakuna mtu anayezungumza na mimi kuhusu baba, wala hata stori zake baba hazipigwi kabisa. Ndindi anasema lakini nikatamani kufahamu kwa wajomba na watu wa karibu wa hapa kwenye familia. Ndindi anasema lakini nikitaka kujua zaidi hawataki, yani sipewi ushirikiano kujua babangu, baba yuko wapi, baba yetu yuko wapi. Ina maana mimi sina baba. Ina maana mimi sina baba, yani nipo tu, hatuna baba. Ndindi anasema isikie hii, yani kuna nyakati zinafika unaona vijana ama unaona watu, hata tukiwa shuleni unaambiwa leta wazazi, wengine wanapeleka baba, lakini mara zote mimi ni mama. Mama amekuwa naenda, sijui babangu yuko wapi, sijui kuna nini kinachoendelea kati ya mama na baba, na baba ambaye simfahamu. Lakini siku zinaenda, siku zinasonga. Ndindi anasema nakumbuka kwa nyakati ambazo mama yuko hapa, Mama yetu sisi ni mfanyakazi, anafanya kazi, na huku Tanga hapa Tanga mama anaishi, yani tunaishi mama, bibi na wajomba, ndio. Lakini mama ndio anayehudumia familia, mama ndiye anapambana. Mama angu, mama yetu kipenzi, kazi inayompatia kipato ni ushonaji. Mama amekuwa anaenda mjini na kurudi nyumbani. Ndindi anasema, lakini katika mazingira yote nakumbuka kuna nyakati nazikumbuka mara zote mama inapofika kila Jumamosi, mama anaenda na mimi mjini. Na tunapofika mjini katika sehemu mama ambayo anafanya shughuli zake za kushona, mimi nakaa hapa na mama. Kuna watu wengine mama wanakuja kuwafundisha, wanakuwa wanafika hapa na wafundisha ushonaji. Ndio, hii ni ofisi ya mama yangu, anapambana hapa. Lakini kwa nyakati zote ambazo nimekuwa nikienda na mama, mara zote hapa ofisini huwa lazima aje baba mmoja. Ndio, ni mtu mzima sana kwa mama, yani ni mtu mzima, yani ni baba, ni mtu wa makamu. Ndindi anasema anapofika hapa basi mama ananiambia nakuja, nakuja. Na mama anapotoka tu huwa mara zote anarudi jioni. Yani hapa anakuja jioni, yani na huyu mzee anapokuja hapa huwa anakuja na gari. Basi mama anarudi jioni, ananipitia hapa, tunarudi nyumbani. Huyu baba amekuwa anaturudisha nyumbani. Simjui, sijui ni nani. Lakini mimi nikamwambia siku moja nikamwambia mama kitu, mama, natamani sana huyu mzee Hasani awe babangu. Ndindi anasema mama akaniambia, hebu koma, hebu tulia wewe. Mzee Hasani awe babako, unajua ni nani? Nikamwambia mama, lakini mbona sifahamu baba, babangu mimi yuko wapi? Mambo anayafanya mzee Hasani ni mambo ambayo mimi natamani baba, basi kama babangu yupo ayafanye. Tazama mama, nyakati zote mzee Hasani anaweza kaniletea madaftari, anaweza kanipa vitu hivi, ananipa pesa ya shule wakati mwingine. Kwa nini sasa? Kwa nini nisimpende? Mama, amani yangu mimi ipo kwa mzee Hasani. Na nilimwambia siku moja natamani anichukue niweze kwenda kwake nikapafahamu, hata nikakae huko likizo. Ndindi anasema mama anakuwa mkali kweli ninapozungumza kuhusu baba, kuhusu stori za baba. Mimi simjui, lakini mama akaniambia huyu anaitwa Mzee Hasani na ni Mzee Hasani kwenye maisha yetu, ni Mzee Hasani, inabaki hivyo, ni Mzee Hasani kama alivyo Mzee Hasani. Nikamwambia mama, lakini ni nani sasa kwetu? Mama akaniambia huyu ni Mzee Hasani, muone hivyo hivyo Mzee Hasani, muheshimu, ni Mzee Hasani. Ndio. Ndindi anasema mama ni mkali sana, hasa linapofika swala la kuuliza baba. Lakini sisi kama watoto tunatamani kumfahamu baba yetu. Ndio. Ndindi anasema kafika nyakati nikamaliza darasa la 7, kafika nyakati nikaingia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6. Lakini kwa nyakati ambazo mimi niko shule, nazungumzia sekondari, mara zote kipindi cha kuja kuniona, kwa sababu shule ambayo mimi ninasoma ama shule ambayo mimi nimesoma Ni shule ya ni private ndio, ambapo kuna kipindi cha kuja ni boarding, kipindi cha kuja kuona watoto, yani kusalimia wanafunzi. Mara zote anakuja mzee Hasani, mara nyingi sana anakuja mzee Hasani, na anapofika anasimama kama mzazi, yani babako amekuja, mimi natoka namuona, lakini napotaka kufahamu ukweli kuhusu babangu, mama hanipi ushirikiano. Ndindi anasema, lakini nakumbuka nikasema imefika mwisho, lazima ukaribu nilionao na mzee Hasani ni utumie pia kwa faida. Sasa ni kijana mkubwa, naingia kidato cha 4. Kwa nyakati hizi nilikuwa naingia kidato cha 4. Ndindi anasema nikamweleza mimi, nikamuuliza mzee Hasani, nikamwambia natamani kufahamu kitu. Mara zote upo karibu na mama, mara nyingi unazungumza na mama, na mara nyingi pia mama anakusikiliza sana. Akaniambia niambie. Nikamwambia natamani kufahamu, unamjua babangu? Eti unamfahamu babangu mimi? Mimi Ndindi babangu unamjua? Ndindi anasema mzee Hasani niliona kama ameshtuka. Ndio, ameshtuka. Akaniambia mamako hajawahi kukueleza chochote kuhusu baba? Nikamwambia ndio. Hivi kijana mkubwa hujui babako? Nikamwambia ndio. Imekushangaza. Imekushangaza mzee Hasani, imekushangaza. Hata mimi sijui jina nalotumia huku, natumia jina la wajomba. Sijui. Maana nimemwambia mama kama uniambii babangu nitaulizia jina hili hili. Ndindi anasema mama akaniambia uulizie jina la wajomba zako. Na ni kweli majina nayotumia mimi ni majina ya wajomba zangu. Ndindi anasema huyu mzee akaniambia kitu. Akaniambia mamako atakwambia. Kuna wakati anausubiri wakati wake yeye atakuona sahihi atakueleza. Nikamwambia na mbona umesema na imekushangaza kujua mimi simjui babangu? Ni kama unamjua babangu lakini labda unaogopa kuniambia. Mimi nitamwambia mama umesema, kwa sababu unaheshimiana na mama. Nisaidie nimfahamu babangu. Ndindi anasema mzee Hasani akaniambia swala la kumfahamu babako, swala la kumjua baba yako ni muda. Muda. Nikamwambia lakini yupo. Ndindi anasema mzee Hasani akasema majibu yote mamako anayo. Nikamwambia wewe ni nani kwa mamangu? Mbona unawajibika, unabeba majukumu kama baba, kama baba baba, kama baba baba. Tazama unakuja shule, mambo ya familia yetu yote unajua wewe, na hili la baba tu naamini unalijua, lakini hutaki kunieleza. Ndindi anasema huyu mzee hakunieleza chochote kuhusu baba. Kabisa kabisa kabisa, hakuniambia chochote kuhusu baba. Ndindi anasema nilipambana kwenye masomo, ndio nimechoka sasa, kila siku nauliza kuhusu baba. Unajua, kwa inafika mazingira, zinafika nyakati unazoea hali, lakini kwangu haikuwa rahisi. Ndio nikasoma, namshukuru Mungu, nikamaliza kidato cha 6, nikarudi nyumbani, lakini bado naruhusu maisha mengine, lakini moyo wangu, fahamu yangu, akili yangu Ninatamani kumfahamu baba yangu. Kwa mara nyingi Ndindi anasema mara nyingi unajua mtu kwa sisi vijana wakati mwingine tunaona unaposoma ama unapoenda kukutana na watu fulani fulani, akili pia inazidi kukua. Najiona tofauti. Najiona nimebadilika sana. Tangu nimemaliza kidato cha sita, nimerudi nyumbani, naona nimekuwa sasa. Kwa sababu maswali ya kuuliza baba, baba yuko wapi, nimestop. Yaani nimeacha kabisa kabisa. Nimejua amani ya mama ilipo. Ndio. Ndindi anasema mara nyingi mama anafurahi. Mama anatamani kusikia story zaidi za Mzee Hasani. Kwa mfano, Mzee Hasani leo tumetoka, tumepita sehemu, akasema yani hiki kiatu angekipata Ndindi, angekivaa Ndindi. Kijana wako ana akili sana. Mzee Hasani anakusifia. Ndo ufanye vizuri ufaulu. Ufanye vizuri mwanangu Ndindi. Yani ufanye vizuri. Ndindi anasema sentensi kama hizi mara nyingi mama amekuwa anazizungumza akiwa na tabasamu sana, hasa anapotajwa Mzee Hasani. Mimi sijui. Ndindi anasema sijui ni nani kwenye maisha yetu, lakini naona ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu hata kwangu mara nyingi shuleni anapambana sana huyu mzee. Lakini jibu rahisi tu kwamba ni Mzee Hasani. Mama ananiambia ni Mzee Hasani kama ambavyo anaitwa Mzee Hasani kabisa. Siku zikazidi kusonga mbele. Ndindi anasema wadogo zangu nao pia wanapambana kusomeshwa. Kama unavyojua, unavyozidi kuwa kijana ndivyo ambavyo pia ndoto zangu, maono yangu ni kutoka hapa nyumbani. Mungu ni mwema. Nikafanya vizuri, nikaenda chuo. Mungu ni mwema. Nikatoka chuo, nikafanya vizuri. Sasa imefika wakati wa kusubiri ajira. Ndindi anasema nayazungumza haya kutoka kwenye moyo wangu. Unajua kuna watu wanasema huwa wanakuwa na bahati. Ndindi anasema mimi ni mtu ambaye nimekuwa na bahati kweli. Yaani nabahatika, ni bahati. Tazama, tangu nimeingia sekondari, nikamaliza, nimefanya vizuri, nikaenda chuo, nimemaliza, nimefanya vizuri. Nimetoka hapo, nimepata nafasi ya ajira, yani sikukaa hata mtaani muda mrefu. Ndio. Upesi sana nikapata kazi. Ndindi anasema nimepata kazi na nachokitazama zaidi familia. Ndio, kwanza nimepata kazi nikiwa kijana. Ndio, nimepata kazi nikiwa kijana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Napopakumbuka Tanga, naikumbuka familia yangu, naitazama vizuri. Ndindi anasema nimepata kazi pamoja na kwamba niko Moshi, lakini nimekuwa nikitazamia familia yangu. Ndio. Ndindi anasema kwa mara ya kwanza nimefika hapa Moshi, Kilimanjaro, nikaanza majukumu yangu na kazi ambayo nimeipata. Namshukuru Mungu, napata kipato kizuri. Na mimi bado ni kijana. Nilianza kujijenga, nikajiweka vizuri. Niseme kitu, unajua mimi ni kijana ambaye napenda vitu vizuri. Yes, yani najipenda, napenda vitu vizuri. Ni mimi kwanza, alafu vingine baadaye. Kwa hiyo mimi niliangalia sehemu ya kuishi, kwa maana ya kupanga chumba, sehemu nzuri, na nikawa na Tazama pia na familia. Ndio, nikikumbuka Tanga nakumbuka familia. Ndindi anasema maisha yakasonga mbele. Lakini mara kwa mara nimekuwa nikiwasiliana na wadogo zangu, hata kwa kuto kufika Tanga, lakini najua nina wadogo zangu nimewaacha na mimi pia nawatazamia. Nakumbuka siku moja, naikumbuka siku hii. Ndindi anasema mdogo wangu alinipigia simu akaniambia, kaka, yani sio kawaida, mpaka nimepiga simu kaka, nataka tusaidiane kitu. Nikamwambia kuna kitu gani? Nini kimetokea? Mdogo wangu akaniambia, kaka, huwezi amini, ni wiki sasa hivi mama hayupo. Mara nyingi mama akitoka kama haturudi basi huwa anatoa taarifa. Lakini kuna kipindi mama alitoka hivi akakaa muda mrefu, wiki, lakini alirudi. Tukaamini na tulimweleza mama kwamba akitoka hivi tena mara nyingine aseme, na mama alisema tusikwambie chochote, yani tusikwambie chochote kabisa. Lakini ndio maana tukanyamaza kaka. Lakini awamu hii mama ametoka tena, ni wiki imekatika na siku mbili hivi sasa mama hajarudi. Ina maana zimeongezeka siku mbili kwenye wiki. Kwa hiyo hii sio kawaida. Na usimwambie mama chochote kama tumekwambia na kama tumekupigia simu. Ndindi anasema huyu ni mdogo wangu wa kike. Sisi kwetu tumezaliwa wa kiume wawili, huyu ni wa mwisho wa kike. Huyu mdogo wangu wa kiume yeye yuko shule na yeye, kwa hiyo hayuko nyumbani. Huyu wa kike kwa sababu ni mdogo, kwa hiyo yeye yuko huku anakaa na mama hapa. Ndindi anasema aliniambia kitu. Akaniambia yani hata nikisema nikwambie kaka, usije ukamwambia mama chochote. Ndindi anasema unajua kwa akili za kawaida mimi najiuliza, yani Mzee Hassani ni nani? Ni nani kwenye maisha yetu? Mzee Hassani ni nani katikati ya maisha yetu sisi? Lakini Ndindi anasema nakosa nguvu. Ndio, nakosa nguvu za kuamua chochote kwa sababu napouliza Mzee Hassani ni nani, nafsi yangu yenyewe inanisuta kwa namna ambavyo huyu mzee ametupambania, hasa mimi kwenye kusoma, kwenye kulipa ada. Ndio, mara zote amekuwa yeye anakuja shule. Lakini najua kabisa mimi ni mtu mzima, naelewa. Sasa nimekuwa kijana mkubwa, ni mtu mzima, naelewa hapa kwa haraka sana akili yangu mimi inanipa jibu. Huyu ndiye mtu ama mpenzi ama mwanaume yupo karibu na mama. Ina maana ni mtu wa karibu wa mama. Ndio, ni mpenzi wa mama kwa akili zangu mimi, kwa sababu majukumu anayobeba ni kama ya baba, yani ya baba sasa. Lakini ndio sio baba yetu. Je, baba yetu yupo? Ndindi anasema nikamwambia mdogo wangu, sentensi ulioniambia sitamwambia mama. Lakini kwa nini unaogopa? Ndindi anasema mdogo wangu analia tu. Analia, anasema usimwambie mama chochote na usije ukampigia simu huyo mzee Hassani ukamwambia chochote. Usifanye hivyo kaka, usifanye kabisa. Haya anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Ndindi. Ni nini Ndindi anatamani tukifahamu leo, kwa sababu tumeanza sehemu ya kwanza ya maisha ya Ndindi. Ziko safari ndefu hapo. Tumeweka msingi leo. Ndio, tumefahamu Ndindi ni nani. Natamani kesho tukikutana hapa tuweze kusonga mbele zaidi, kuweza kuyasikia yale ambayo Ndindi